Zamani alikuwaje. Kwa hiyo Simba ya leo kwa mimi, kwa mtazamo wa kiuchezaji ilikuwa tofauti na ilikuwa bora ukilinganisha na Simba iliyopita. Lakini vyote kwa vyote, kama nilivyosema, niwapongeze wote Yanga na Simba, wametupa dabi nzuri. Yaani leo tumefurahi. Tumekuja hapa kimepigwa mpaka dakika za mwisho ndio tumeona goli. Maana ni kwamba watu wote walikuwa wamejuana, wamezidiana, wamethibitiana na tumeona boli linatembea.
Ni kama dabi na mvuto hivi, Simba kufungwa mara nne au kama
Haiwezi kupoteza mvuto. Nani kakwambia itapoteza mvuto? Kwa sababu Simba kafungwa mara 4. Awe Simba au Yanga, hata afungwe mara 10. Kilichopandwa ndani ya mioyo ya Watanzania ambao ni Yanga na Watanzania ambao ni Simba, hauwezi ukakifuta kwa matokeo ya mechi. Kama mtu ni Simba ni Simba, kama mtu ni Yanga ni Yanga, ifungwe isifungwe, ni hivyo tu. Na mimi nilishawahi kusema mbele yenu waandishi wa habari, kwenye soka sisi dabi yetu ya Kariakoo ya Yanga na Simba ni bidhaa ya utalii. Leo hii humu ndani kulikuwa na watu ambao mimi nilikuwa na taarifa nao, wametoka nchi karibu 9, wamekuja kuangalia mpira. Tulikuwa na wageni kutoka Burundi, kutoka Marekani, kutoka London walikuwepo hapa, kutoka Saudia walikuwepo hapa, wamekuja kuangalia dabi. Yaani wanarekebisha ratiba zao za kuja Tanzania kwa kufuata dabi iko lini. Sasa hiki ni kitu kizuri sana, na mimi nataka niwapongeze sana Simba na Yanga kwa namna ambavyo wanaendelea kutengeneza ubora huo unaowavutia watu wengi wa ndani na nje ya nchi kuja kuangalia timu hizi zikicheza. Lakini zaidi kwa sisi Tanzania ni muhimu kwa sababu hizi timu zinawakilisha nchi kimataifa. Kwa hiyo zinapokuwa zinafanya vizuri na zinapokuwa kwenye ubora mzuri, maana yake tuna uhakika kwamba zitafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Kama ni mchezaji bora leo hii ingekuwa ni kwa mchezaji gani?
Sasa mimi siwezi kupingana na aliyetangazwa. Ni Maxi Mpia Nzengeli ndio aliyetangazwa mchezaji bora na nadhani ndio aliyefunga goli, si ndio hivyo? Kwa hiyo heshima kuu kwake. Nilikuwa naye sasa hivi kwenye chumba cha kubadilisha nguo, alikuwa na sali, anamshukuru Mungu. Unajua yule ni mtu wa sala sana. Lakini tunafurahi kuwa na mchezaji kama yule kwenye ligi yetu. Najua si Mtanzania lakini anatoa changamoto. Mnaona kina Nzengeli wapo wanacheza, kina Aziz Ki, lakini mnaona vijana wetu sasa wanakuja. Si tunaona kina Mzize wanavyokichafua humo ndani. Tunaona ubora. Kwa hiyo wachezaji wanaotoka nje wanakuja, ndio wanakuja wako kazini, lakini pia na wachezaji wetu wanapata changamoto na wanakuwa bora.
Tutarajie mialiko ya kwa ajili ya kupata chakula cha jioni kwa kutoka kwa mama.
Tulikuwa tujapanga, lakini sio mama hawezi kuwanyima wachezaji chakula, lakini unajua hii ni mechi ya ligi, hawezi kutoa chakula kwa Yanga na Simba peke yake. Akiamua kutoa atatoa kwa timu zote, lakini kwa timu ya taifa anaweza kutoa wakati wowote.
Si anaweza pia akawaalika wote.
Hamna shida. Mama hawezi kushindwa kuwapa chakula wachezaji.
Kiongozi mwenye dhamana na michezo.